Ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako John aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La kitabu cha Hekima ya Sulemani. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe. Kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo alionekana amempendeza Mungu, akapendwa naye, hata pindi.
Alipokikaa katikati ya wakosaji akachukuliwa. Naye akahamishwa ili uovu usimgeuzie nia yake, wala hila isimdanganye roho yake, mradi usihiri na utukufu hufumba yaliyo mazuri, na uvuguvugu wa tamaa hupotosha akili zilizo nyofu. Huyu alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu, hao huona lakini hawafahamu, wala hawatii mioyoni mwao neno hili, ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Ulivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika Bethania, alimkuta Lazaro amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua kuwa yeyote utakayemwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Ndugu zangu, tumefika hapa kanisani kwa ajili ya tumaini ndani ya Kristo na kuadhimisha sadaka ya misa takatifu kwa ajili ya baba yetu ambaye ametutangulia, Mzee John Ndaki. Tunafanya maadhimisho haya ikiwa ni mwezi wa Novemba, mwezi ambao kila Mkristo anaalikwa kumkumbuka na kumwombea ndugu yake, jamaa yake, rafiki yake au yeyote ambaye ametangulia kwa sadaka ya misa takatifu. Mzee wetu amefariki ndani ya mwezi huu wa kuombea marehemu, na leo tunampumzisha tukiwa kabisa katika siku ya mwisho wa mwaka wa kanisa, mwaka wa liturujia, ambao kwa muda mrefu tumekuwa tutafakari juu ya maisha yajayo. Karibia Jumapili mbili tatu zilizopita tumetafakari juu ya maisha yajayo, na kesho tunaanza kipindi cha Majilio ambacho kwacho tunapata matumaini ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo siku hiyo ya mwisho. Ndio maana hata mavazi ambayo tumeyavaa leo haya ya urujuani, basi yanakuwa mwendelezo kuanzia kesho, ishara hiyo ya matumaini ya maisha yajayo. Tunafahamu kadiri ya mafundisho yetu ya Kanisa Katoliki, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Huo ndio msingi wa uwepo wetu hapa duniani. Tunapoadhimisha msiba huu kwa misa hii takatifu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyokuwa amemjalia mzee wetu John, lakini tunamshukuru kwa zawadi hiyo ya maisha marefu hapa duniani. Tunasema ni maisha marefu kadiri ya maandiko matakatifu kwamba walao miaka 70 au 80, lakini hayo yote ya 80 na kadhalika basi ni ya taabu na shida. Na mzee wetu tunafahamu alifikia hali hiyo, miaka 80 tunaiadhimisha, lakini amepitia mahangaiko vile vile, hasa ya magonjwa. Lakini tunaadhimisha zaidi imani yake. Bila shaka kama isingekuwa imani yake, tusingekuwa tumekusanyika hapa. Tumekusanyika hapa kwa sababu tunaadhimisha maisha aliyoyaishi imani yake. Hatupo hapa kwa sababu labda ndugu yake mmoja ni padri, mtoto wake ni padri. Hapana, ila kwa sababu yeye mwenyewe ameuishi Ukristo wake, ndio nampa tiketi hii ya kuadhimisha sadaka hii ya misa takatifu. Sadaka ya misa hii ambayo tunaamini kwamba maisha ya mwanadamu yana mwisho, yana uzima wa milele, kwamba tutakufa, hilo tunalifahamu, tunahakika nalo, ila tutakufa lini hatufahamu. Ndio maana tunakesha daima sisi ambao tu wasafiri hapa duniani, tukijitahidi kuishi amri za Mwenyezi Mungu, tujitahidi kuishi upendo kwa Mungu na jirani. Kwa namna hiyo basi ndio tunaelekea uzima wa milele. Somo letu la kwanza limekuwa wazi kwamba uzee tu au kufikia umri mkubwa hauna mantiki kama tutakuwa tujaishi huo upendo. Kwa hiyo tunafurahia kwamba mzee wetu licha ya kufikia umri huo bado tunaamini na tumeona ameweza kuishi upendo huo. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwombea. Tunamwombea kwa sababu tunafahamu kanisa linalosafiri ambao sisi bado tuko hai hapa duniani, na kanisa lile lililoko toharani na kanisa la washindi watakatifu yana muunganiko na majukumu mbalimbali. Wale ambao wako toharani kwa ajili ya dhambi ya malipizi ya dhambi zao, basi hao wanaombewa kwa sadaka za misa na hao walioko duniani. Ndio lengo kubwa la kuombea marehemu kwa mwezi huu. Kwa hiyo sisi hapa tunamwombea yeye ili kupunguza adhabu Alafu katokea watu wakakuchangia changia hiyo 10,000, huyo akatoa 500, huyo 1000, ile deni linaisha haraka. Lakini pengine unaweza kawa una shida ya kuipata ukachukua muda mrefu. Kwa sisi kwa kusali kwetu tunapunguzia ule muda wa kukaa toharani, lakini tunaamini kwa maisha yake bila shaka yuko mbinguni, yuko mbinguni. Kwa hiyo tunaamini kanisa linalosafiri, lakini na kanisa ambalo liko toharani na kanisa ambalo liko chini. Katika hali ya kawaida huwa tunapimana binadamu kwamba huyu anajitahidi. Ni wachache sana ambao tunasema huyu ni mbaya kabisa kwa 100%, na ni wachache sana ambao tunaweza tukawaambia tukasema huyu ni mkamilifu kwa 100%. Hivyo tulio wengi tumo humo katikati. Basi kwa mantiki hiyo hiyo tunaamini kwamba pengine wapo ambao ni wabaya zaidi, au tunaweza kusema hapo kwenye moto wa milele, lakini kuna ambao ni wachache wakamilifu zaidi, au wako kwenye uzima wa milele watakatifu, lakini kuna wengine ambao tunachezea humo katikati. Basi pengine ndio hao wengi tunapokuwa toharani kwa ajili ya malipizi ya dhambi zetu. Tunapoendelea kumwombea huyu ambaye alimkiri Bwana wetu Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima, tumekusanyika hapa kwa lengo la kuwafariji ndugu zetu ambao wamefikwa na msiba huu. Bila shaka kwa namna moja au nyingine, kila mmoja ana wa kwake ambaye amemfanya afike hapa ili kumwombea, lakini na kuwafariji waliofiwa. Mathalan sisi mapadri tupo hapa bila shaka kwa ajili ya Padre Lubinza Karoli ambaye amefikwa na msiba huu. Tumesikia kwenye Injili kwamba watu wengi katika Wayahudi walienda kwa ajili ya kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Walienda kwa ajili ya kuwafariji kwa habari ya ndugu yao, kwa ajili ya kuwapa pole, kwa ajili ya kuwapa matumaini. Na ndicho sisi ambacho tunakifanya. Hatujaja hapa kwa ajili ya kuchunguza nini kimetokea. Hatujaja hapa kwa ajili ya umbea. Tumekuja kwa ajili ya kuwafariji kama ambavyo tumesikia kwenye somo letu la Injili Yohana sura ya 11. Bila shaka tunafahamu tulio wengi, familia hii imekumbwa na msiba, na hivi karibuni tulimpumzisha mmoja wa wanafamilia katika adhimisho ya misa takatifu hapa tulimpumzisha. Sasa inawezekana kibinadamu tukaanza kutafuta mkono wa mtu, kwa nini mfululizo pakawa na mkono wa mtu? Na pengine katika familia ukoo inaweza kapoteza tumaini la maisha yajayo, na pengine tukaanza kufikiri labda sasa kwa mwendo huu anayefuata ni mimi au ni fulani. Lakini tunaamini kabisa Mungu ndo anajua mpango wake. Hatujui siku wala saa, daima ni kujiandaa. Hivyo ndugu zangu, tuendelee kuwapa pole hao waliofiwa, tusitafute mkono wa mtu ni nani, ni upi. Mzee wetu tutasikia pengine katika historia au tushasikia mahangaiko ya magonjwa na pengine umri, japo hatusemi kwamba kuwa na umri mkubwa ndio kifo, la hasha. Kifo kinakuja wakati wowote. Kwa hiyo tuendelee kuwafariji hawa ndugu zetu ambao wamefikwa na msiba huo, na tuendelee kuamini juu ya maisha yajayo, kwa kuwa hatujui siku wala saa. Kuna mwanadarasa wangu mmoja ambaye matukio mengi ya maisha yake yalimkuta mwezi wa 9. Kwa hiyo kila ikifika mwezi wa 9 ana hofu kubwa sana, anajiandaa hasa kiroho na ungama na kadhalika, akijua kwamba mwezi huo wa 9 atakufa. Yeye alizaliwa mwezi wa 9, akabatizwa mwezi wa 9, Akapata kipaimara mwezi wa 9 na komunio ya kwanza. Akafunga ndoa mwezi wa 9. Akapata ajira rasmi kwa kazi yake alikuwa anaisomea mwezi wa 9. Sasa kila ikifika mwezi wa 9, ikikaribia tule mwezi wa 8 mwishoni, wa 9 ikianza, mahangaiko yake makubwa, anajua sasa mwezi wa 9 ni mwezi wangu wa kufa, kwa sababu matukio yote haya maisha yamenikuta mwezi wa 9. Ni kwa sababu aliamini hivyo. Kwa hiyo kishafika mwezi wa 9, kagonga tu wa 10, anafurahia maisha yanaendelea. Huwa naambia usijisahau na huko kwingine, kwa sababu hujui siku wala saa. Miaka yote iishi kama vile unajua hofu mwezi wa 9, basi na miaka na miezi mingine yote uishi kwa hofu hiyo hiyo. Basi tuendelee kumwombea huyo ambaye ametutangulia. Huwa naogopa kutumia kauli ile mnaotumiaga wenzangu kwamba Mungu alimpenda. Sisi tulimpenda na Mungu alimpenda zaidi. Binafsi naogopa kuitumia sana hiyo kauli, kwa sababu kama Mungu alimpenda zaidi, kwa nini tulie? Kwa nini tuhuzunike? Na kwa nini tusitamani na sisi atupende zaidi? Kwa hiyo huyo kauli wanaiogopa sana binafsi. Kama Mungu alimpenda zaidi, basi tusilie. Kwa hiyo tunaitumiaga tu, lakini binafsi wasikubaliane nayo sana. Kama vile tungekuwa hatulii, amekufa mtu anaondoka, hatulii. Mungu amempenda bwana, na mimi atanipenda lini? Labda ingekuwa hivyo. Labda. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumwombea ndugu yetu na tuendelee kupeana tumaini la maisha yajayo na tuendelee kufarijiana. Tumsifu Yesu Kristo.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Tumwombee huyu ndugu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Twakuomba umweke miongoni mwa watakatifu na wateule wako huyu ndugu yetu John aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana,
Twakuomba umpokee
Sala ya Mtakatifu Fransisko Asisi. E Bwana, unifanye niwe chombo cha amani yako. Palipo na chuki nilete mapendo, palipo na mashaka nilete amani, palipo na matumaini nilete matumaini, palipo na giza nilete mwanga, palipo na huzuni nilete furaha. Ee Bwana, unisaidie nitamani sana kufariji kuliko kufarijiwa, kufahamu kuliko kufahamiwa, kupenda kuliko kupendwa, kwa kuwa ni katika kutoa ndipo tunapokea, ni katika kusamehe ndipo tunasamehewa, ni katika kifo ndipo tunazaliwa katika uzima wa milele. Amina. E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni kwa sadaka.
Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi nakutolea, sadaka nzuri na kanisa ipokee Bwana Mungu, ibariki
Kwa baraka zako Bwana Mungu
uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae ndani yangu, zijae ndani yangu.
kweli
Mwenyezi. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii, tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako John, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie ili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ingawa tunastahili kufa, lakini unatuhurumia kwa neema yako, kwamba tukiisha kuangamizwa na mauti kwa sababu ya dhambi, tunakombolewa kwa njia ya ushindi wa Kristu na kuitwa tena pamoja naye kwenye uzima. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu.
Dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake.
Na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, yeye waambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Ya mwana kondoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize wasifu wa marehemu John Ndaki Ludovick Majebele leo Jumamosi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2025. Kuzaliwa. Ndugu John Ndaki Ludovick Majebele alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1945 katika kijiji cha Mwarobwababore, kitongoji cha Busekwanoni, kata ya Bulemeji, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, akiwa mtoto wa pili kati ya watoto saba wa ndugu Majebele Ndaki na Bi Nyandaro Maningo. Kati ya watoto saba, watoto watatu walifariki na watoto nne bado wako hai. Elimu. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele aliingia darasa la kwanza mwaka 1961 na kusoma mpaka darasa la nne katika shule ya msingi Mwarobwababore iliyoko kata ya Bulemeji, wilaya ya Misungwi, na baadaye alihamia shule ya msingi Bukumbi iliyopo kata ya Idetema, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza na kuhitimu darasa la saba mwaka 1967. Imani. Ubatizo. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele alibatizwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1963 katika parokia ya Bukumbi, wilaya ya Misungwi, mkoa wa Mwanza. Komunio. Alipata komunio tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1963 katika parokia ya Bukumbi. Kipaimara. Alipata kipaimara tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1964. Ndoa. Katika kipindi cha uhai wake, ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele alifunga ndoa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1973 na ndugu Wilhelmina Sai Lubinza na kubahatika kupata watoto saba, wa kiume wakiwa wanne na wa kike wakiwa watatu, ambapo kati yao walio hai ni wanaume wanne na wanawake wawili na wajukuu 20. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele alikuwa akisali katika jumuiya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi iliyoko Kigongo. Kazi. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele alikuwa akifanya kazi ya ujasiriamali ikiwemo kilimo, ufugaji, ufundi uwashi, ususi na biashara ndogo ndogo kama kuuza mafuta ya taa ambayo aliifanya miaka ya 1970 na alijipatia jina maarufu la John Maguta kipindi hicho. Utume. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele katika uhai wake alijitolea kufundisha mafundisho ya dini kama katekista kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1989 katika parokia ya Bukumbi. Baadaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa parokia ya Bukumbi kwa awamu mbili mwaka 1995 hadi mwaka 2001, ambapo baada ya kipindi hicho kuisha alistaafu. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele amekuwa mwasisi wa ujenzi wa kigango cha Kigongo, ambapo enzi za uhai wake alijitoa katika ujenzi wa kanisa la Kigongo la kigango hicho kuanzia msingi mpaka boma, na baadaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kigango hicho mwaka 2002 hadi mwaka 2008. Maisha yake kwa ujumla katika jamii. Ndugu John Ndaki Ludoviki Majebele alikuwa mpole, mpenda watu, mcheshi na alipenda kuchangamana na watu. Alipenda kujishughulisha na shughuli za kijamii na ufugaji. Aidha, alikuwa na imani, alipenda elimu, alikuwa na uwezo mkubwa wa kupambanua mambo na kuyapatia ufumbuzi, na alikuwa mshika maadili. Ucheshi wake ulimfanya apewe vyeo mbalimbali katika jamii iliyokuwa inamzunguka. Kwa mfano, alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Bugando, alipewa cheo cha mwenyekiti na cheo cha mwalimu alipokuwa katika parokia ya Mhando.
Na hii inatokana na namna ambavyo amekuwa akiishi na talanta aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Hali kadhalika hata pale alipokuwa hospitali ya Kairuki iliyoko jijini Dar es Salaam, napo hali kadhalika alipokuwa wodini, yeye alikuwa ndo kama kiranja wao, kiranja wa wagonjwa wote. Alikuwa anapenda kuuliza maswali, kudadisi, kusoma vitabu vya kawaida na vya dini kama Biblia, magazeti, kusikiliza redio. Lengo lilikuwa ni ili tu kuendana na hali ya sasa, kama maandiko yanavyosema, shika elimu usimwache aende zake. Ugonjwa. Ndugu John Ndaki Ludovick Majebele alianza kuugua mwezi wa 8 mwaka 2018 akisumbuliwa na maradhi ya typhoid. Baada ya kupelekwa na kuchunguzwa katika hospitali ya Kairuki iliyoko jijini Dar es Salaam, aligundulika kuwa na ugonjwa wa tezi dume na ugonjwa wa moyo, ambapo baada ya kupata matibabu alipona. Wakati anapatiwa matibabu haya, alianza kuumwa koo ambalo lilianza kusinyaa kiasi cha kumzuia kumeza chakula. Ndugu John Ndaki Ludovick Majebele akiwa Mwanza alitibiwa katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya Bugando, Aga Khan, Kamanga, hospitali ya Dr. Chacha Memorial Hospital, hospitali ya Bukumbi kuanzia mwaka 2018 mpaka umauti ulipomfika, ambapo ni takriban miaka 7. Chanzo cha kifo. Tarehe 17 mwezi wa 11 2025, ndugu John Ndaki Ludovick Majebele alizidiwa na kupelekwa katika hospitali ya Bugando na kulazwa na kuanza kupatiwa matibabu ya koo ambalo limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu tangu mwaka 2019. Katika uchunguzi wa ugonjwa wake alibainika kupungukiwa madini ya chuma, pia kiwango chake cha sukari kilikuwa kimeshuka. Madaktari walianza kumpatia matibabu ya mapungufu yaliyobainika, na ilipofika Jumatatu tarehe 24 mwezi wa 11 2025 saa 9 alasiri, hali yake ilibadilika na kukutwa na umauti. Shukrani. Familia ya marehemu inapenda kutoa shukrani za dhati kwa waumini wote ambao wamekuwa bega kwa bega na familia tangu umauti ulipotokea, hasa katika kumwombea marehemu na kuifariji familia, ikiwemo kusaidia shughuli zote za mazishi za mpendwa wetu, ndugu yetu na jamaa yetu, rafiki yetu, baba yetu. Familia ya marehemu inawashukuru sana wauguzi, madaktari, ndugu jamaa na marafiki, serikali ya mtaa na watumishi wote wa Mungu na viongozi wa serikali ambao wamekuwa pamoja katika kumuuguza na kufanikisha mazishi ya mpendwa wetu. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mungu awaongezee pale mlipotoa. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Padre Karoli Lubinza, Mheshimiwa mapadre, watawa, waamini wa parokia Bukumbi, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuwa msiba huu ulipotokea Baba Askofu hakuwepo jimboni, alikuwa nje ya jimbo, na kwa hiyo kwa niaba yake amenituma vikari wake Padre Mheshimiwa sana Padre Valentine Kabati nilete salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa Padre Karoli Lubinza. Kwa nitazisoma. Mheshimiwa Padre Lubinza, yahusu salamu za rambirambi kwa kifo cha baba yako mzazi Mzee John Ndaki Ludovick. Tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mpendwa wetu Mzee John Ndaki Ludovick ambaye Mungu alipenda kumwita kwake siku ya Jumatatu tarehe 24 Novemba 2025. Apumzike kwa amani. Kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Mhashamu Renatus Leonard Nkwande, mapadre wa Jimbo Kuu la Mwanza, watawa, waamini walei na familia nzima ya wana wa Mungu Jimbo Kuu la Mwanza, napenda kutoa pole kwako Padre Karoli Lubinza, watoto wote wa marehemu, ndugu, jamaa, marafiki na waombolezaji wote kwa msiba huu mkubwa mno wa kuondokewa na baba yetu mpendwa Mzee John Ndaki Ludovick ambaye amemaliza safari yake hapa duniani. Mtambue kwamba tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo na majonzi. Tunamwombea marehemu Mzee John Ndaki Ludovick, Mungu ampokee katika ufalme wake wa milele. Pamoja na salamu hizi tumeambatanisha rambirambi yetu kuonyesha ishara yetu ya pole kwa familia na kwa namna ya pekee kwako mpendwa wetu Padri Karoli Lubinza. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Wako katika Kristo, Padri Valentine Kabati, vikari wa Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Mwanza.
Tulipopokea taarifa za msiba huo, tulikuwa tukimkumbuka katika maadhimisho ya misa takatifu. Tunaendelea kumkumbuka katika maadhimisho hayo, huku tukiwaombea wanafamilia moyo mkuu. Kama ambavyo tunafahamu, familia hii imekumbwa na misiba mfululizo, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika hiyo picha iliyowekwa hapo imeandikwa mipango ya Galilee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga nini kitokee katika maisha. Ni kipimo kikubwa cha imani kwako Padre Karoli pamoja na wanafamilia. Tuendelee kumwenzi marehemu baba yetu katika yale ambayo aliyathamini. Alithamini elimu, lakini vile vile alikuwa anasisitiza sana maadili. Katika kuthamini elimu, kuna wakati fulani wa uzee wake alikuwa anahangaika kutafuta atlas. Nafikiri Padre Karoli anakumbuka. Alikuwa anatafuta atlas ambayo sijui alikuwa anataka kujua nini kutoka kwenye hiyo atlas. Lakini vile vile alisisitiza maadili yakiwemo mambo ya mavazi na kadhalika. Kwa hiyo tunaendelea kuwapa pole na kuwatakia moyo mkuu. Jipeni moyo, Mwenyezi Mungu anawapenda hata katika mahangaiko haya ya misiba.
Kazi katika udekano wa Nyakato. Tunakupa pole sana sisi mapadri wenzako, lakini na waumini wote wa udekano wetu. Naongea kwa niaba ya Father Victor. Tunaomba muendelee kufarijika kwa sababu Mwenyezi Mungu katika John ameweza kufanya mambo mengi na mpaka tuna wewe padri. Sisi tutaendelea kumwombea katika ibada zetu na tutaombea pia nyinyi faraja ya Mungu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukiwa tunaendelea kupokea salamu za rambirambi, kwa kweli mzee wetu ametutoka. Nakumbuka siku ya misa ya shukrani ya Padre Lubinza, mzee alipoitwa kwa ajili ya kutoa neno alimwita marehemu baba yangu. MC akawaambia wapige ile picha ya utotoni. Tupige basi ile picha ya utotoni.
Toa pole kwanza kwa Baba Karoli Lubinza ambaye ni paroko wa parokia yetu, lakini pia tunatoa pole kwa wanafamilia wote. Tunatoa pole kwa jumuiya ya makasisi. Tunatoa pole kwa wana parokia ya Bukumbi. Mzee John Ndaki kipindi cha uhai wake, wakati wa mahangaiko ya maradhi, amekuwa ni muumini ndani ya parokia yetu, na hivyo ameondoka pamoja kwamba amepumzika, yapo mengi ambayo tumejifunza kwake. Kila aliyefika nyumbani kwake pale kwenye chumba chake Hakusita kunena mengi sana, na hivyo tusichoke kumwombea, amini kumwombea daima, tudumu katika sala na kumkumbuka katika sala. Rambirambi yetu tumekwisha itoa kama parokia, lakini pia tunaendelea kutoa kulingana na taratibu za kiparokia kupitia vyama vya kitume vilivyo ndani ya parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu. Basi kwa niaba ya WAWATA parokia ya Mandu tunapenda kutoa
Parokia Mandu tunatoa pole kwa baba yetu Padri Karoli Lubinza kwa kuondokewa na baba yake mpendwa. Tuendelee kumwombea baba yetu pumziko la amani huko mbinguni. Rambirambi yetu tunakabidhi sasa hivi kwa Padri Lubinza.
Mwakilishi wa UMWAKATA kanda ya Mwanza na Jimbo Kuu la Mwanza, basi karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya mwenyekiti Metropolitan ya Mwanza na kwa niaba ya mwenyekiti jimbo, mimi nimesimama hapa kama makamu mwenyekiti wa Metropolitan ya Mwanza na jimbo. Tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa baba yetu ambaye pia ni mlezi wa kwaya zote za Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Tunatoa pole nyingi, tuendelee kumwombea marehemu, Mungu ampokee kwake mbinguni. Kwa utaratibu mwingine tutakuja kukuona, tunaendelea kujikusanya kwaya zote na vikundi vingine ambavyo unaviongoza. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya kwaya ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni iliyopo Jimbo Kuu la Mwanza, tunatoa pole nyingi sana kwa ndugu, jamaa, marafiki na wale wote walioguswa na msiba huu. Kwa namna ya pekee sana kwa mababa zetu wa jimbo, baba zetu mapadri wa Jimbo Kuu la Mwanza, lakini kwa namna ya pekee sana kwa baba yetu Padre Karoli Lubinza, mlezi wa kwaya zote za Jimbo Kuu la Mwanza. Baba, pole sana. Taratibu zingine za rambirambi tunaendelea kuziratibisha, tutamuona wakati ukifika. Tumsifu Yesu Kristo.
Napenda kutoa salamu zetu za rambirambi na pole kwa baba yetu mpendwa Padri Karoli Lubinza pamoja na wanafamilia wote. Tunaendelea kumwombea baba yetu aweze kupumzika kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya makundi haya mawili, kamati ya upendo, ambapo baba paroko ni mwana upendo mwenzetu, tunatoa pole kwa msiba wa babu yetu. Sisi tulikuwa tunamuita ni babu yetu, lakini vile vile pia tulikuwa tunamuita ni baba yetu, kwa sababu kuna vitu vingi pia ambazo tumejifunza kutoka kwake wakati tukiwa naye kule Mandu. Lakini vile vile pia kwa niaba ya kwaya ya Mwenye Heri Gabla, Baba Lubinza akiwa ni mlezi mkuu wa kwaya hiyo, tunampa pole kwa msiba huu mkubwa wa mpendwa baba yetu.
Raha ya milele umpe Bwana. Basi rambirambi zetu tutawasilisha hapo baadaye, wahasibu wetu wanaendelea kuandaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa niaba ya mafrateli, nyumba ya Baba Askofu, tumeungana na baba yetu sana Padre Lubinza. Basi tunamwahidi tutaungana nawe katika kumwombea baba yetu, kwa sababu baadhi ya vijana wenzetu umekuwa ni mlezi na msimamizi kwao. Hivyo basi tutakuja kukuona baba. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kwa niaba ya familia tunatoa shukrani kwenu nyote, kuanzia mababa, baba askofu na safu ya uongozi, mapadri mliofika hapa, lakini mapadri wengine, masista, mafrateli, makatekista, wanakwaya, waumini kwa ujumla. Kama ilivyodokezwa, yamekuwa ni matukio ya mfululizo katika familia yetu. Basi tunazidi kumshukuru Mungu kwa haya ambayo anaruhusu yatendeke. Ni mpango wake, anatoa kwa wakati wake. Binafsi msiba ulipotokea, ikiwa na kakaangu Kanuti tunatoka kule Bugando, mimi nikamdokezea njiani kabla tujawafahamisha watoto wengine kwamba wewe urudi sasa hapo nyumbani, kwa sababu nilianza kuwaza hivi, ni nani huu mji ndio umepotea, nani atakuwa wa hapo, pataitwa kwa nani? Ndio mahangaiko yaliyomo akilini. Au ninyi mkitaka kwenda hapo mnaenda kwa nani? Na hapa uwaka wa Mwandu umenikabidhi, kati mimi nimwambia Kanuti arudi hapa. Ni mtihani kwa kweli, ukiwaza sana unapotea. Lakini kingine binafsi ama hata wenzangu kama watoto, hatukuwahi kuwaza kwamba maisha yanaweza kageuka kiasi hiki na kwa kasi hii. Maana tukirejea malezi ya baba yetu, niseme kidogo hapa, sisi watoto katika makuzi baba tulimuona mkoroni, yaani tukiwa wadogo tulimuona mkoroni na tulimwogopa. Uwepo wake ni kama paka na panya, akiwepo mama ni sherehe, yaani tunaruka mpaka juu ya meza. Akiwepo baba uvunguni. Ila tulipokuwa wakubwa ndio tuligundua kwamba kumbe ukoloni huo ilikuwa ni malezi, ilikuwa ni msingi wa maisha ambayo baadhi yetu wamefikia huko na kumzidi tena yeye tuliyemwita mkoloni, kwa maana ya kazi. Wengine wanashinda mashambani kama familia, lakini kumbe cha kujifunza ni hiyo kwamba alikuwa na amelenga kitu fulani katika maisha. Mnaifahamu familia yetu tulikotoka na tulipo. Alikuwa na msimamo wa kweli na hakuna bla, na mpaka ametufikisha hapa. Kumbe huo ukoloni umepatikiana na mapadri na masista na wanasheria na kadha kadha. Ndicho nataka kusema kwetu sisi tulimwona baba ana upekee, sisi watoto ana upekee fulani. Elimu iliyosemwa hapa ni la saba la zamani, lakini alikuwa anabonga na Kiingereza.
Ambacho hata sisi baadhi form 4 tunashindwa. Lakini tafsiri ya maisha kama ilivyosemwa, alikuwa na uwezo mkubwa kweli wa kuchakata na kuyatafutia majibu mambo ambayo ukienda kichwa kichwa, hata kama umesoma si mpaka chuo, anakutoa knockout. Kwa kweli alikuwa ni nini wanaita critique kwa Kiingereza, Kiswahili bwana critical, alikuwa nisaidie mapadri Mtula msaidie. Yaani hawezi ukaingia hivi hivi tu mpaka ujipange. Wana mambo mnajua mliokuwa mkienda kumsalimia, na kwa namna pekee pale Bugando walimuita kabisa mwenyekiti wa Kanuti, anaweza kusema wa nini ile ghorofa namba 6 ile, kama mwenyekiti wa wagonjwa. Mimi niko nashangaa mkienda kumsalimia, wengi mnaingia kusalimia wagonjwa wa kwenu, ila wanahamia tena kumsikiliza mzee John. Tuombee ili huo mji uendelee kusimama ama katika baadhi yetu kwa haya ambayo ameacha kama malezi na mafunzo kwa watoto na wengine pia. Asanteni kwa kutushika mkono katika msiba huu. Asanteni kwa kile mlichotoa, kinasaidia kuendesha shughuli za msiba, na Mungu awabariki na kuwazidishia mnaporudi majumbani. Tukitoka hapa kwa niaba ya familia, tuambatane sote kuweza kumhifadhi hapo nyumbani. Na mimi chakula kipo, bila shaka kitatutosha sote. Asante Baba Paroko, asanteni nyote. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuombe Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Wanakwaya, karibuni kwa nyimbo za maombolezo.